At this point, I'm assuming, I don't know if they've ever interacted with a vagina. So I was there like, you know what, kama nataka, I can actually buy you one and get you a room. And yeah, bought these dudes, niliwachukulia room wapi?
Ilikuwa ni Plums.
Place inaitwa Plums.
Plums iko Juja Road.
And even paid for their vagina. Hii hata haijainiambia, just a thank you, that thank you for introducing me.
Even transportation. I think we bought lunch. It was about, yeah, I think we bought lunch.
Yeah. For ni mimi.
Yeah.
You said thank you.
Somewhere.
Oh, okay.
Somewhere we went. I can't remember.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 553. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Yeah, and yeah, I don't know tunafaa kuanzaje, but last weekend tuko tumeishia ni Kicks n Barz.
Yeah.
Yeah, so Kicks n Barz iko ina happen hizo maside za Lava Latte. Hizi ni zile maside za, okay, just opposite Kasongo's residence and office.
I think kwa local yake.
And yes.
That's his local, eh?
Yeah. Na ilikuwa a very interesting event because walifika saa ngapi?
Yeah. I think I was there at 3.
Yeah, okay.
Fika huko 3. I think the first person that I saw was anaitwa nani? Huyu msee alikuwa hapa. Nafsi. I saw Nafsi and kuingia tu hivi kuni direct tu because unajua it's an open area.
Okay, Nafsi Huru. Yes.
I've never been there before. So there are kulikuwa na hiyo space, and then after that kulikuwa na nini, like a practice ya basketball going on for kids. So just looked around, then nikauliza event iko wapi, nikaambiwa iko hapo ndani. I entered and so unajua tu mi nikishakaa nimekaa.
Yes.
So just sat next to Niken Coast.
Yes.
Yes, and tukaanza tu kuvibe tu. Yeah.
Yes, because it was interesting. Mimi, of course, nilikuja after wewe. And yes, I think nikiingia tu hivi, the first person I think I met was Roba wa Keishaka. Then after Roba Keishaka, nikasikia mzungu, nikiangalia nyuma na cheki ni Vigeti Keishaka. So I started with Keishaka basically.
Okay.
So that was good, of course. Alafu tuko na Nafsi Huru. Alafu nilipata kaa nani ana perform, Elijah Moses. Damn, that performance was really good.
Oh, Elijah. Yes.
Yes.
When ukiingia, because I saw you, I think ulikuwa unajaribu kutafuta mahali tumekaa. Who was performing? Wrong Number.
Yeah, nilipata kaa namaliza.
Yes.
Because I think ilinini hivi nikacheki akitoka.
Yeah, alikuwa na line.
Yes.
Yeah, alikuwa na line fulani hapo, alikuwa anacheza around na nini. Alikuwa na very good wordplay.
Yeah. Mark Bruce.
And yeah.
Wasawajui Wrong Number ni nani? Johnny Mark Bruce, ule mse to join kwa live. He's a short dude, man. Like he's yeah, that's Mark Bruce, yeah.
That's Mark Bruce.
Hauko na jita rada? Yani nini hicho?
No, I think unajua ile nini, ile maybe setting your mind yenye you know you're not ready for.
Yes.
Plus it's the same way most of the guests wakikuja hapa wanasema, "Oh, the space looks smaller than tunaona, tunafikirianga nini nini."
Yes.
And then ama watu wakipatana na sisi wanasema, "Oh, you guys are small, mnakanga wabigi kwa TV." You normally get that, but I actually enjoyed his set without even knowing who he was.
Yes. Yeah, that was Mark Bruce.
Alikuwa anasema mimi to my only fans, sisi tunakaa mtu sijui nini nini or something. So alikuwa na hooks kali, very good wordplay, even the mastering of his tracks, eh?
Okay.
Alikuwa anasema maybe there's that thing called ni performance track, eh? Unajua mi sijai kuwa msanii, but I could notice the difference ya packaging between wasanii na actually wenye wamekuwa nini wanajaribu kujipackage vizuri.
Yes.
You could actually notice a difference.
Okay.
Yeah, so he was good, he was good. And also Elijah was also good.
Yeah. Alafu of course there were two superstars hapo. Kulikuwa na nani, Femi One. Femi One alitokea, alafu pia kulikuwa na Khaligraph Jones, yes.
Yeah.
And that was interesting. Unajua Kwa mseka Khaligraph kutoke hapo. Hata even there's a photo that was shared by someone. Ilikuwa shared na nani? I think ni Ondu Street Lawyer ama ile ya Khaligraph kama ameka na Vigeti. Also understand why that photo was iconic is Vigeti once dissed Khaligraph, yes? And Khaligraph hit back also, yes.
Oh yeah. Is it 2015? Huko manini kitambo.
Kwa kitambo, yes. Khaligraph akiwa upcoming bado, si ndio?
Yeah, I think tulikuwa Sarakasi. Na hiyo ndio time kulikuwa na height of that beef.
Yes.
Nani, I think Vigeti's album was Ruling the Streets. And sisi tulikuwa tunatafuta content pia ya nini, ya Iko Nini TV. Now talking about Nafsi, that's the last time that I actually saw him.
Yes. Kwa hiyo kitambo hivyo.
Unakumbuka tukimrecord pale nje ya Sarakasi back in the days.
Yes.
Yeah, so maybe 10 years later, I've also been in a hip hop event since Jamboree, somewhere about hapo hivyo area za MCA, of which ni kitambo. And nakumbuka that's when nani tulikuwa tunauliza watu about their TVs.
Yes.
And Khaligraph akatushow at TV yao ilikuwa na issue, ungeizima, that was it. So alikuwa anaiwekelea blanket.
Hiyo photo ya Khaligraph na Nanija na Vigeti. That was a good nini. So it was such a hip hop event, and a big shout out to everyone who showed up, every hip hopper. Kitu funny ni I nilipiga photo la Vigeti sina. I don't know where you are.
Yeah.
Oh, yeah, I think your ass was ulikuwa ndani your time. So I don't remember who took the photo. Took another photo with Kali, and even that Jirongi dude was there. The Jirongi thing was, it was interesting because he's a sort of guy who's always spreading hate. Eh? So when you meet him and he shows you love, you don't know how to take it.
Unashindwa, you get mixed feelings.
Like, yeah, I'm there like, why?
Eh?
Why do you always spread hate? So there was that. And then who else? Who else did we see there? Of course, vile tumesema kulikuwa, yes, Kimya was there.
Kimya was there as well. I've not seen him without the bullet, whatever.
Yes.
But unatel like wasi wamebecome mabuda. Yeah. He was also there.
So yeah, man, it was a really good whatever, man. So sisi, of course, hiyo siku ilikuwa ni siku Sunderland ilikuwa inacheza na Arsenal.
Yes.
So the event to me took a little bit more time than I was expecting. So I had to hepa. And I remember nikiambia Ian that I had a very bad feeling about that game. I just knew we wouldn't win. I don't know what, like, I just, kitu iko inaniambia tu, nah, this is not, is not going. Of course, vile kukuwa na Gyökeres, and that's the time that I noticed how much waganmereticho kimse. Because wakiscore bao, but wakina engage defenders. So the fact he wasn't there, there was no one to engage the defenders. So they could now attack us like there is no tomorrow.
Yeah.
So yeah, but that's the reason why we left early. So yes, that was our Saturday.
Yeah.
And yeah, this Saturday we are going to dinner.
Yeah. Also.
Nakumbuka nikwambia.
Yeah, Kiambu Road. Eh?
Kiambu Road, Cobblestone.
Oh, inaitwa Cobblestone.
Yes, fine dining.
Okay. Fine dining. Eh?
So mi sitakai kujua, I still fine dine.
Okay. That's fine with us.
Yes, I still fine dine without forks and knives. I don't do that shit.
Yeah.
Nakumbuka nani alinichekaga sana. Uboy wetu anaitwa Ndongo. Ndongo msaiza Ohio. Ndongo, it's been a minute, man. And
So what is fine dining actually?
fine dining, it means the way even the food is served, it's not just served kiraya. Inaletwa ile, like the chef takes his time. Nachikigoseka sisi tukienda kwa mkahawa inakuwa gani, acha ujinga.
Ni ile ya stages. Ama ile menu iko hivi na hivi, iko food, drinks, desserts.
Haiwekwi na love. Yeah. Yeah, ile hakunaga hata menu. Ni utakula nini?
Nini iko?
Nini niko? Oh, unasema mayai. Unasema boilo ama fry.
Goga bili. Macho, macho.
Jeki, ukisema boilo kuna like, yani dakika yote atakuwa amekaa tu hapa, kigoja iboil. So yes, but in a fine dining, so it comes with this a certain level of artistry that's put to the food is shown love.
Okay. Ah. Ni zile una introduce wa food before userviwe.
I think
And this is unaonyeshwa hivi, uko like okay. And then maybe kama uko na ka glass ka wine hapo.
yeah.
Kuna vile pia anaimwaga na adabu. I think stuff like that. Eh?
Yes, but looking forward to it, man. Like, natry kutafuta hiyo nini ya Ya fine dining nikuonyeshe jo Cobblestone.
They are nini? Fine dining.
So Cobblestone, hata ukiwa search kwa Google utabaki umepata ni Cobblestone Restaurant, reservations required. Unasikia hiyo?
Ah, you just don't show up.
Yeah, jo. You just don't show up, man. Closes at 1 a.m. So this Cobblestone House, wacha naangalia, nachiki, that's how it looks.
Okay.
And okay, I'll need to make sure hapa nimereduce volume before nicheze. Okay, imekataa kucheza. Are you seeing the food?
Yeah.
Yes, are you seeing? I even saw kuna avocado zingine niliona hapo zimewekwa kwa meza.
Zimeenda shule.
It looks like, yes. So this is, so you see, there's a certain level of artistry in the way the food is.
Oh, the culinary art in a show.
Yes.
The way the food is presented. Eh?
Yes. You just don't show up. Unachiki unarushiwa hata tu leaves hapo juu. I don't know what they're called. Mi najua ni rahisi ya kawaida. So hii ni courtesy of Muriuki.
Yeah.
Muriuki akiwa masaiza ATL. So yeah, we're looking forward to
Thank you. Thank you.
this fine dining. Yes.
Yeah.
So alafu kama hii inakuwaga, cheki vile hizo avocado zimekatwa. Unacheki? There's a certain level of artistry.
Yaani zinakaa kaa melon, si ndio?
Unacheki hizo?
Zinakaa slices za melon.
Yes.
So what's this? Napa dessert inakaa kushibisha. Just sometimes hata sisi hatujuangi what comes first.
That's dessert. Okay.
Ama
I don't even know, man. That's why it's fine dining.
what's entree?
Okay, mi sijui.
Juu pia mi husikizaga hizo vitu ati entree.
Mi ushe.
Of course I know main course na nini, lakini sasa kuna terminology zingine sasa zikifika hapo ni ile una note tu.
No. Yeah, because mimi unajua musemaga hata niki siku nitakuwa naeka kitu, I'll still, unajua, I'll still go for fine dining and use my hands. Unajua, like I'm that just sort of person. Alafu mu feeling like the minute that you know you've like paid for something, aujaligi ile time umebaiwa kitu ndio unaweza enda place kama hiyo alafu anze kudishi na fork na knife because you're afraid of how they look at you. You guy don't give a fuck how they, ile time unakuwaga like something ile nimejilipia mi mwenyewe sitakagi kujua jo.
Oh.
Nakumbuka like siku za kwanza nikiota kwa ndege hivi ilikuwaga nikiletewa vitu juu kuna ka fork na knife, nilikuwa natumia ka fork na knife. Yes, soon as hizo sikuwa nimelipiwa na Ghetto Radio. As soon as I started paying my own shit, I use my hands. Fuck you, man. I don't give a fuck. Hiyo ni shauri yako.
Okay.
Yeah, hiyo sitaki kujua. So me I'll still fine dine. So nilikuwa nakwambia ni vile tulikuwa like kuna dina ya mwisho nikiwa US nilibaiwa na Ndongo. So Peter. So tulienda mimi, Peter, wife wake, alafu pia best yangu anaitwa Brayo na dem yake. Alafu we went to this American restaurant and tukapatiwa juo. So unajua ukipatiwa juo kule, mi nimezoeaga juo nachukua tu kile kikapu na but the American way ni kutumia straw. So nije kuna nicheka jo, kwa sababu nachukua tu kiglass tu kile. But I don't care. Hao watu niko sure walinisahau. I can still remember them.
Yeah.
So I had a more memorable night.
No. Maybe hata ukienda huko you made it to the wall.
That's it. Yeah, me I don't
They are wall of fame up. Customers will never forget.
Yeah, so kitu funny ni nimeanza kulearn kutumia forks and knives. Like I'm better at it. I just don't do it. Unajua, at first I used to be intimidated.
So on what?
Even pork, even chicken. Najua I used to be intimidated. I think hizi vitu zote you'll be intimidated until you find out ile kitu Obama alikuwa anasema that when you hang out with these folks you always think you don't belong, but when you hang out with them you find out nah, there's nothing special. So in the process I'm like, if my hands are clean, why am I using a fork and a knife?
No.
Understand? So I'll just use my hands.
Mi nakumbuka kuna place fulani. I think you've seen this scene kwa movie ni Identity Thief, eh? Yenye hii character ya Melissa McCarthy ameenda place alafu tu vitu tunaletwa to like the hot towels, ni napkins or something, si lazima zimwagiliwe maji, but uko kwa meza, when the table is set up, they look like candy.
Yes.
Zilikuwa nazitaga patco.
Yes.
Sasa likaeka, alafu unajua sasa iko kwa moisture inapaji, so kaanza kuchoke on that.
Yeah. Oh.
So tushaenda place fulani hapo inaitwa ni, kuna place fulani hapo Eldama Ravine.
Close to Westgate.
Yes.
Do you know it was something wood. Nimesahau the other one. So it was a seminar. Tulikuwa tumeitwa tu zile mnaenda za gava, alafu mnalipwa tu. Mnaingia as early as the political parties.
Yes.
So tukaingia. Una dem jo alichoka on that. Juu ilikuwaga pale kwa buffet, eh? Unajua tuko hapo ni vitu za kwanza.
Oh.
When you look at them they look sumptuous.
Sumptuous.
That nafanya usalivate. So unajua tulikuwa tumewekwa hapo, you take and then sijui we were supposed to dip them kwa hiyo maji hot, then kuna tu vitu ulikuwa unatuchukua natu. So kuna dem akibonga alienda tu akaeka kwa mdomo.
Oh shit. So mkamsevaje?
Yeah. No, si alinotice tu ni nini, aliniambia kai kai nini nini.
That's the funny thing about I think when you are rich, kuna kuwaga na vitu zile ukame up to there you just don't want to eat normally. You want it to come with what. But hizi ni pressure za kujiwekea. Mi sinaga hizo jo. Wacha kaende kaende.
So nakumbuka pia also we used to attend easy dinners za Naini who, and they used to be good, eh? So I think we never crossed paths. I think I went to two.
Yeah.
I think I went to two.
Oh, eh. I think mi niliendaga Fogo Gaucho. Niliendaga Fogo Gaucho. Alafu pia nini nikapatiwa an extra night, nikapatiwa wife pia kaishia. But she was not a wife then, she was still a girlfriend, I think.
I
And yeah.
think I went to News. But News, was it News ndio ilikuwaga na Kisanga? Yeah, ilikuwa pale Adlife. Nakumbuka that one wa the host alikuwaga Irungu. Irungu host Horton. I think Sayeli ni ako kwa nini, eh?
Oh, okay.
Ako kwa, yeah.
He's still in the NGO circles, see?
I think ako Amnesty International something. So now huko blunder ingine nilicheki. Kitisha mi unajua nilikuwa nacheza safe. Nikiambiwa ni order menu nasema tu nyama. Vitu zenye I don't know how, maybe kama zinakuliwa na chopstick kama fork and knife, sitaki kuexperiment that time.
Yes.
So sisi tumeletewa nini? Of course akosangi msee mwenye anasema same, your own same. Basa tukaletewa maji ya mkono. Basi maji na jug. Juu yenye unaletewanga alafu kasabuni unakachukua pale. Ah, hiyo ilikuwa tu ameleta tu bowl fulani, you just dip. Unajua na assume hata ile place umetoka si place chafu. You just wash your fingertips.
Oh.
So sisi tumeletwa tu maji na tu small like cups, eh? Boy kwanza alikuwa shatuchapa shot juga.
Nani? Boy. Oh, okay.
Alifikiria ni maji ya kunywa.
I think hiyo pia ni ufala.
Juu
Kitu moja naweza advice watu ni if you go to such places, usikuwe kimbelembele. Unakuwaga rada, like you chill and you read the room.
read the room.
Usifanye nacheki. So mi kuna places muendaga na chill cause naacha first of all cause wife anakuwaga in the hospitality industry.
Ah. Yeah.
I look at her and see what she's doing.
How
Akishafanya ndio na cause pia mi nishachoma.
anabehave aje na hizi vitu eh.
Kwa mi nishaichomaga ile nilichoma moja ilikuwa kwanza majuzi tu.
Uh-huh.
Kuna vitu mob zile mi najua nikitravel, mu travel na like I don't have too many bags, so I normally have to somehow control my own bags easily. So majuzi vile tume travel na wife hivi, wakiwa hizo masai za SA, akapatiwa vitu za kampuni anafaa kurudi nazo, sindio? So there was this very heavy box just full of vitu zao, and in the process nachukua ile trolley ya airport kitakuja vile muchoma.
Okay.
So nimechukua hiyo trolley and I'm struggling to control it. So I'm struggling.
Oh, ni ile inaenda hivi.
Yes.
Okay.
So I'm struggling and this woman is looking at me and she's smiling and smiling.
Okay.
So at some point I was like, "What the hell are you smiling?"
I would hate to be you. Eh.
You go like, "Kwani una struggle na hii kitu hivi?" Naambia, "Hizi vitu zako ni heavy." You're like, "No, you're full of shit, just press." Kumbe kuna puzi fulani ukipress hivi, ukishikaga hiyo nini, kuna kitu unafaa kupress, then controlling it becomes easy.
Oh.
So najua you're there.
Oh.
Alafu kitu moja hiyo time ndo nikaconnect, nikanotice nishaonaga daughter wangu ameshikilia troli ya hizo vitu za nini, and she's small and she could control it.
She's
Me and my huge ass could not.
Oh.
Why? Because the mother had told her, you do this. Me, I don't know. I'm from the streets.
Yeah, there was
Cheki, I'm from the streets. Niko hapo jona na struggle nayo. So that was some shit.
Oh, hiyo I would also choma. Because even the first time ile tuliishia nini airport the first time, eh?
I think mpaka I even recorded that. I hope siku delete hiyo nini, because nilikuwa nimejam na yeye and she was there laughing.
Eh.
Unajua vile mademu chukuaga vitu kwake. Now it's funny because I didn't know shit and I didn't want to ask because I rarely ask. Mi nakuaga zile za I'll figure it out.
Yeah.
Eh. Ulikuwa nasema?
No, ile time tulikuwa na nyinyi ilikuwa ni you guys and some few Iko Nini fans, ile sponsored trip, eh?
Yes.
Ile my maiden flight. Ile nilikuwa rada sana.
Oh, Mombasa.
Nilikuwa rada sana.
Mombasa ma.
Yeah, the Mombasa one. Hata place zenye sa kuna place mlienda mkakaa mbali. And sasa mimi nimekaa hapo hivi na watu wenye wako seasoned, you guy. Watu wamekula upepo, I could tell too by the posture.
Yeah.
So time unajua na struggle kusikiza hizo public address zao.
Oh, hizo ma instructions.
Yeah, alafu sasa nyie mko mbali. So it's just there, kuna fala fulani anaanza kucomplain, anasema they should not do this, nini nini nini. Ako like, hey, it gives me food. I'm just
Oh.
mi sijui na complain about nini. I'm happy to be here.
Thank you, Mr. Whiteman, for bringing us here.
Yeah. Si unajua kuna wale watu tu wamezoea. Every move alikuwa shazusha.
Yeah.
Every move anazusha. Sa kuna boy wangu, unajua how rural urban, like unajua ukitoka area nini, area yenye hakuna advantages, there's no one to teach you these things, kama escalator. Unajua kuna maybe watu washai end up on the wrong side of the escalator.
Yes.
Unaenda ya kushuka na unapanda. So alafu inaanza inajiwasha halfway, inarudishwa. Those embarrassing moments.
Yes.
So this dude hakuwa ameingia elevator in his life. Sasa amepata job, alikuwa anafanya statistics. So alikuwa anaenda place huko sijui second floor, wanachukua leaflets, alafu wanaenda kuchukua ma questionnaires kwa streets.
Yes.
So ametoka straight, you guy, kabete. And it's not me. What wanasema ni boys wangu, eh.
Yeah, ametoka straight from.
So naonanga watu wakitumia lift, anashindwa, yani how do you enter in this cubicle and end up, nani anakufungulia mlango? How does it, unajua if you've never used it, it's going to be confusing.
Yes.
So one day ilikuwa holiday, but saa walikuwa wameambiwa there's maybe overtime. So kuishia kuingia tu hivi kwa nini, kwa entrance, akapata lift haina mtu and hakuwa na watu wengi. So akajipsych, si akaishia. Si normally anaonanga akiingia mlango inajifunga. Guy stood there. First of all anashanga, ai, why is no one using the elevator? So unajua kakaa hapo, a lift.
Elevator ama lift. Yes.
So yeye amekaa tu hapo.
Oh, elevator ni lift. Ah, nilikuwa nafikiri escalator. Nilikuwa nasikia escalator in my mind. Okay, elevator.
Yes.
Yes. Okay, yes, yeah.
So boy amekaa hapo, no one is coming there. Kila mtu anakuja akipanda nini, stairs.
Stairs, yes.
Akaboeka. Maybe after like 5 minutes.
Akusimama like a fool.
Yes, kumbe ilikuwa imeandikwa out of service.
Oh. So watu wanachukua tu nikaira imechizi. Oh, okay.
Hiyo ndio time alikuwa amejipsych.
Oh, okay. Because hii imenikumbusha, I think I should have, did I record this thing? No, I don't know where that nini, but I felt like I recorded because I was so pissed, eh?
Oh, your nini?
I'm there like I'm trying to deal with this shit.
Yeah.
It's nini, it's not moving. Nashindwa kunaendaje. So wacha nitry kuona. I think maybe hopefully I recorded it, man. Yeah. So this was my last day ya nini. Hiyo time ndo nikabaki nimenotice na nafaa kuanga nauliza, lakini mi siulizagi. I'm so whatever ntai kuuliza. Yes, nacheki.
Ah, mi uchoma. Mi ulizaga everything.
I even ended up recording it.
Huh?
So unaona jo, hii kitu jo. So you're supposed to press this blue thing.
So ukishika unaifinyilia so that now you can be able to move.
Inakuwa easier to navigate it. Eh?
Yes, so kwa so travel frequent flyers, of course this is not news for you, but sisi ni raya za kawaida, so we're just teaching the next raya ya kawaida you know how to do this shit.
Yeah.
I didn't have to record that. I remember, I don't know why I didn't tell you that story, because I was pissed.
Yeah,
I was there like, 'cause alikuwa amebeba vitu zingine heavy, vitu zao za job heavy sana.
right.
But
I believe we learn, man.
yeah, but ukiona sijui kama umecheki, I'm wincing.
Yeah.
So on Monday night, nilikuwa nimeenda gym.
Mm-hmm.
So siku hizi I try to go Monday to Thursday, yes.
Mm-hmm.
So the only thing I'm not disciplined with is my diet, but today I've been disciplined. So I've not been disciplined in my diet. Mukatsika, 'cause kuna time hata muzushaga na wife. You put temptations there.
Mm.
Aya, kama kuna majuzi hapo sijui they had what in the office, she just shows up with ma biscuits and what hizi ma chevda and well, you know those, kuziavoid ni hard sana.
Mm. Mm. Snacks, eh?
Yeah, hizo snacks.
Mm.
So now Monday tumeenda tizi, so ni miguu, leg day. So leg day waga very interesting because if you go through it today, you won't feel pain today, you even feel pain tomorrow.
Mm.
You skip a day.
Mm-hmm.
So now I go Monday night, sindio? So Monday night, Tuesday I'm okay. Wednesday I start feeling pain. By the time tunashuti ni Thursday, I'm in pain.
Mm.
Like easy hamstrings.
Mm.
Ooh, it's on. Like hata kulala ilikuwa ni shida. Unajua ile you're in pain mpaka unashindwa ukiweka miguu zako pamoja ama uziweke apart.
Like how to
Like how should you balance out that just not to feel the pain? So that has been the interesting thing.
Like kuinama, squatting.
Funny enough, kutembea tu, 'cause tuko tunafanya hizo tizi za hamstrings. So kuna kuwa na hicho kimashini cha hamstrings cha unakipanua hivi alafu unarudisha. So you can either put your legs outside, sindio, ama they can be inside and you skuma it like this. So hiyo ndio mashini kwa utatumia. Alafu kuna kuwaga na hii mashini ya kubuild hizi maskuembe.
Mm.
Natafuta zile za Omwami Melkizedek. Ushachikigiora ya vile nakuwaga na zingine jo.
Yeah. Kwa
Haindika iskipigi leg day jo.
yeah.
Omwami jo. Siku mingi jo. So kuna hiyo pia. So now in the process ya hiyo nini, kufanya hizo hamstrings, because niliambiwa if I strengthen my hamstrings it's going to help alleviate my back pain, eh?
Mm.
So of course I'm pushing myself kabisa kwa hizo hamstrings. Now the pain I'm feeling, like damn, it's crazy.
Mm-hmm. Mm. Pain is weakness leaving the body.
So much pain mpaka yeah.
Mm.
So there's that where you tell yourself pain is weakness nini, but yeah, it's been crazy, man. But as I keep telling you, man, one of the advantages of gymming has been like right now, hata nikiona ile nuka kitambo nilikuwa naona ati for you to fight prostate cancer you need 21 ejaculations in a month.
Mm.
Alafu uko like 21 itatoka wapi?
Mm.
Siku hizi I think I'm close to, man.
Damu inaanza kutembea.
Damu inatembea design ingine Chan.
Haina restrictions.
Haina restrictions jo. Like that's interesting.
Yeah.
I think ni juu ya kuna kitu ukienda kwa gym inaitwanga the pump. So ile time uko kwa gym, if you take a photo you look more muscular than ukiwa nje, because blood every time una strain any muscle, blood rushes to that point, sindio?
Mm.
So now you'll find that tuseme umeenda ukapiga hizi afu ukapiga tizi za mguu. So what has happened is blood flew to your hands because ulikuwa unapiga tizi, and what did it do?
Mm.
It ikaflow pia kwa miguu, sindio? And what happens, which other part needs blood? See now your veins, because inasemekana that in the process your veins ni ile jina ya nani utumia, Nameless tumia ni vasodilate ama hiyo vasodilate, eh.
Mm. Oh, yeah. Okay. Ina vasodilate. Mm.
So veins zina nini. So in the process you just find yourself like,
Mm. Kwa zile kwa kagu.
yeah, kaguu kameamka jo hapo mpaka, yeah. Mpaka hata majuzi when ile time I noticed that it's getting ridiculous, ni majuzi nijipata tu nimedungia Best Furniture, kambi it's time to change this bed.
Mm. Mm. Kwa nini?
Yeah? Guess nikifanya kitanda ina make too much noise. I've been getting busy.
You need a stronger bed.
I need a stronger bed, man. Siwezi kudanganya, like I've been feeling like my 20s, late 20s, early 30s dude, man. Like I've been, yeah, and watu wanashindwa Best Furniture ni akina nani?
Mm. Okay.
The dudes that walitusaidia ku upgrade studio.
Mm-hmm.
Yes, and the studio nowadays, kuna wase wengi ukamigi hapa studio anasema like, "Damn, the studio looks so nice." It's because of them.
Organized, eh?
Like, the studio is super organized, man. They do some really nice stuff. So yeah, man, I had to make an order for a bed and hopefully what I deliver soon. Wakishai deliver, I'll have to take it out for a road test and see inapiga makelele mwingi ama pigi, unajua pia utakaki kupiga too much noise. Especially the older that your kids ama your kid gets, you want, hautakagi bed yote noise yote kutoka kwa kitanda, najua hivyo, 'cause unaweza kuona assume tu huku hakuna any noise that's happening, but 'cause ushacheki ile prayer.
'Cause ni bed, ni bed ina make noise na pia
Yes, yeah.
the partner.
The partner, yeah. So at least unataka one noise to go.
The bed one. The bed noise.
Yeah, hiyo ingine ikienda uliko try kumagine ingine ati
Ushaikuwa na experience kama hiyo?
z ule ati amenyamaza tu, hey!
Nani guide?
Z, damn, man, no. With that one I'd be like, "Cancel the order from Best Furniture." I'd be like, "I need some noise, any noise." Yeah.
Yeah.
Oh, okay, damn, ushaikuwa nayo?
Have I? I think hiyo ilikuwa tumelipa.
Oh, wale mkomelipa. Damn, okay. Ile hata ijai nitumianga thank you note cho. Yeah. Kwa some of you mtaichukua vibaya, but kwa some of us mtaichukua vizuri.
Yeah, man.
When this dude turned 18, him and his friend wanaitwa Chief, they turned 18 and yes.
No, were we 18? No, it was 2012.
2012 mlikuwa 21.
Yeah.
Damn, you're old dudes, man.
Was it 20? Was it 2012? Where were ulikuwa bado Ngara?
Kwenda ukoshua iko siku za Ghetto Radio, iko siku za Ghetto Radio kwenda.
No. It was 20. It was 2009. Damn. Yeah, ilikuwa 2009. I was 18.
Yes, when this dude turned 18, chekini jo.
December 12th.
I'm that uncle
December 12th.
that you never got and you never deserved. So this dude turned 18. Yeah, na best yake anaitwa Chief. And at this point, I'm assuming I don't know if they've ever interacted with a vagina. So I was there like, "You know what, kama nataka vagina, I can actually buy you one and get you a room." And yeah, bought these dudes niliwachukulia room wapi?
Ilikuwa ni Plums.
Place inaitwa Plums.
Plums iko Juja Road.
And even paid for their vagina. Hii hata haijainiambia, just a thank you, that thank you for introducing me.
Even transportation. I think we bought lunch. It was about, yeah, I think we bought lunch.
Yeah. For ni mimi.
Yeah.
You said thank you.
Somewhere.
Oh, okay.
Somewhere we went. I can't remember. But you know, pia you can't remember. But we had fun about it. Because even the nini, even transportation, eh?
Yeah.
And the pimping. Ah, man. Tulitoka huko saa ngapi?
Yeah, so there was that, man.
In the morning.
So
So what happens? We got back there. There was like a bonus on after nini Glass House. I think there was like a 5K a holiday for the work that we had done around the nini.
Okay.
They went back.
Oh, your place.
I went back there.
Plums. Oh.
Yeah, nakumbuka we partied at
I made you people addicts without knowing.
yeah.
I made you addicts without knowing, man.
No. We never went back there again. It was an expensive lifestyle.
Okay.
Yes.
Ningeshindwa jo.
Because I think we went to Black D. Nakumbuka that time we still used to rule. Eh?
Yes.
And tukanini. What is it called? Mimi nikakuwa stood up. Nakumbuka ile time nilikam nikachoma bags. Kuna time nilikuwa nangoja nini, kumbe dem mwenye nimengoja alikuwa akuje anitumia ka excuse and then aishie to another place. So ni ile alitoka na home clothes kama ka change kwa choo, alafu akaniambia ameishia.
Yeah. Oh.
Little did they know I had mastered the art of soliciting.
So I have to bust a nut, eh?
Ah, man.
Oh.
Yeah. But it's how also towns ziuenda zinakuwa. Like kitambo town used to be so vibrant.
I don't know if you, nani alikuwa na zusha about it. Kuna guest alikuwa naye hapa alikuwa anasema oh, ni Rezi. Because Rezi sasa, Ken Rezi alikuwa kwa hiyo era, they had to perform in the biggest clubs in town. Most of these generations zenye inakam up hawajui how Nairobi used to rule and West, that street, that Mpaka Road.
Yes.
So yeah, you know that it was welcome 2010 for me. Yeah, iko tu sawa.
Okay. But yeah. Do not solicit.
Do not this is unsolicited advice.
Yeah. Hiyo ilikuwa yes, do not solicit.
Eh?
So wacha pia to bonge juu ya other stuff that has happened here in the 254.
Yeah.
And I think the first thing tutabonga juu yake ni I don't know wofilaje juu ya these people that always predict doom in people's lives, ama these people that give threats that make no sense. So kuna hii kitu moja nilicheki. Msee fulani, kulikuwa msee fulani who alirise to fame after Ghafla. Alikuwa anajiita Media MK. You remember that dude? He used to write about stuff that would happen.
Ah.
So even like when I quit Ghetto Radio, he wrote his article akasema sijui Mwafrika threw in his second hand towel and said I quit.
No.
So this dude in 2011 dared, yes,
Ati second hand time. Eh. Yeah, but pale kwa nini? In 2010.
aliandikaga hiyo, ilikuwa hiyo kitambo.
Okay.
But in 2011, a year later, he was daring Larry Madowo.
Oh, okay.
Alikuwa ameka, "I dare you, within a week you lose your job, keep that in mind." I don't know what he was daring Larry about. I tried to look for this nini and I didn't get what it was. But then I saw another one ya 2015, yeah, waiting for Larry Madowo to interview the tarmac. And I was like, this has to look like one of those two personal attacks where you hate someone so much that you start lying to yourself that they'll lose their job ama they'll whatever. Because Larry has flown, bana. Ever since this, like, that dude has been flying.
Actually, companies ndizo zimemlose.
Yeah.
Yeah. Because yes.
Because alienda BBC, akatoka BBC akaenda CNN.
Plus he's also has a good personality.
Yes.
So he's likable. So pia CNN na alafu everywhere he goes, niko sure akienda Lagos, akienda wapi anakuanga. Unajua pia anajua how to gel the entertainment part of it na pia the journalism part of it. So anajua kuzimix zote vizuri.
Yeah.
So of course he's going to be soaring high every now and then. Yeah.
Yeah, so I found that to be strange. I don't know.
Ati oh.
I dare you lose your job, you like, fuck you, man. Afu pia threats ka hizo ni katiaga hizo za tell me something you have within your powers. Nacheki. Don't threaten me on behalf of someone else. Like ukifanya hivi uta lose job jia nitaenda niambie mdosi wako, alafu mdosi wako ata understand it's bullshit. But if you tell me something that you can actually do ama something you have control over, it makes sense. Nacheki. So yo story ya Larry, it was just one of those that I had to comment juju. But hey, tukitoka hapo kulikuwa na hii story nicheki kwa TV47. 3 Nigerian nationals have been arrested in Mwaliko Estate within Mwea Town, Kirinyaga County, over involvement in cyber fraud activities and for being in the country illegally. 21 mobile phones, 79 SIM cards, a Dell laptop and several credit cards recovered. Acheki. So Nigeria jo inakuwaga associated jo na fraud jo.
Yeah, well, these are cyber crimes, huh?
So yes. So this same story ilikuwa featured na Standard Digital. Iliandikwa suspected Nigerian fraudsters nabbed in Mwea hideout with electronics and witchcraft tools. These dudes were doing cybercrime but using witchcraft.
Yeah. Which
Yeah, jo.
hiyo ni uchawi, eh?
Yeah. Sasa bado unashindwa, oh, kuna mpaka notes za Nigeria zimechapa kuchapa jo. Yeah, unacheki tu credit card tuko hapo jo.
Natucheki.
Yeah. So hii story ya credit cards, it's fun till ikue involving, limusemaga ikiinvolve Americans mnakujiwagwa. So jo, alafu Nigerians in Mwea, they have to stand out. Ama the one who feels that, oh, hizi ndio nini?
Oh, that's the nini?
Hizi ndio witchcraft tools, eh?
In case.
Oh. Alafu unapata ka witch nini kamchawi ni ka pervert. Sasa kama hutaki kushikwa ndugu yangu, chukua hii mawe, ingiza kwa kundule.
Tembea nayo siku tatu.
Ukiingiza kwa kundule tembea nayo siku tatu. Hizo siku tatu usitokwe na kinyesi. Yeah. Alafu Hakuna chochote kile polisi watafanya.
And then they're like, why are you walking fun?
Alafu mnashikwa mpaka hapo. Like damn.
Do you have anything to declare? But wamejaa, wanaijaa ko area mob sana. My town. And kitu funny na you might find them week on normal days of the week. Huh? They're in very dingy places. Unaweza pata wanakata maji River Road. It's very easy to spot them because they're always loud wherever they are.
Yes.
Weekend sasa now they pull hizi earnings zao from this witchcraft activities. Now anaenda kuhunt kwa my Airbnbs and these posh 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 nini.
Yeah.
Yeah.
Alafu hizi raya ziliamua tu, kwani Mwea kuna the internet iko how good kama ziko zinajidanganya? 'Cause I'm thinking if I'm Nigerian na niko Nairobi, I don't stand out as much as a Nigerian in Mwea, Kirinyaga.
Yeah.
Understand?
Yes. Hawa watu wamekuja kufanya nini?
Kuja kufanya nini?
Plus unajua hata anaga hata nini CV mzuri.
Alafu naweza pata tu ni raya ilinyang'anywa dem. Sema yani mmenitobea msichana, mmenitobea msichana, nyinyi mtajua hamjui. Wacha nipigie polisi. Hapo nipigia polisi kwa polisi. Then kwao. Ati kwa nini ni wa Nigeria kuna kibao wanafanya. Usha notice probability ya getting Nigerians doing vitu kama hizo waga very low, yani a very high, that is probability. Because hata hii imenikumbusha kuna story fulani ilimention hii wiki. Nilikuwa napatia na story ya buda fulani wa States. Alikuwa anapatia na story ya Nigeria alikuwa na run scam US, and they were actually conning, was it IRS? Do you know how much they'd conned? $400 million. Wajuzi mamse zilishikwa juu ya nini? So zilipata $400 million zikaenda kwa club kucelebrate. Ilikuwa Las Vegas jo. Whatever happens in Vegas stays in Vegas. Then siku huko Vegas zikaget strippers, stripper moja zikaenda naye kwa room. Alafu zikakosana na yeye on bei anafaa kulipwa. So in the process kukakuwa na commotion.
On that proud shit, eh?
Vile kulikuwa na commotion, kukakuwa na there is a disturbance. See, the police are called. Makarao kuingia, wanapata jo laptops kibao jo.
Yes.
Wakasema hii hai make sense. Wakafanya investigations. Raya zikapatiwa 10 to 15 years. Kumbuka ni stripper.
Yeah.
How much did this stripper want?
Yeah.
You'd just stolen $400 million. How much did the stripper want?
Maybe hata ni maybe $3,000, $5,000 a night.
Yes. Do you know how much $400 million is? Just without thinking too much about it, guess it in shillings. How much is it in shillings?
Couple of billions.
A couple of. It's close to 50 billion Kenyan shillings.
Yeah, couple of billion.
That's not a couple. A couple is 2 billion. You get. That's 50 billion Kenyan shillings. You get the stripper. Even if the stripper wants 10 million shillings, I'm paying her. Just so that I keep a billion. You understand? Like, how much did the stripper want?
Yes. And why wait for the response if they felt a complaint, eh?
Yani, I think greed waga kitu moja.
Like the hotel, nyi mko bado huko, it's time to nini, cause unajua what I see sana sana kwa immigrants akiwa kwa noma yoyote ama karao tu apie tu kwa scene, maybe traffic, kitu ya kwanza atakuitisha ni documentation.
Yeah.
And what are you here for? Unafanya nini huku? Sana sana if you're just talking funny.
Yes.
So yeah, these are damn criminals, you guys.
Yeah, they're dumb. So they ended up getting 10 to 15 years and lost the $400 million. Like $400 million is such life-changing money.
Imagine.
Me, the first thing is I do is I move your door to Africa. Sawa? Ile kijiji yetu, mi nitakujiwa tu, because watashindwa, hii kijiji imeendelea, hii, this is Wakanda in Africa. This is Wakanda. Unajua hivyo? Like do inaweza kuwa inaingia tu, alafu hiyo time pia msee mwingine anaweza kuwa mdosi, kata sio mimi.
Unapata a green city in Ocha.
Msee mwingine anaweza kuwa mdosi kata sio mimi, unajua ni nani jo? Amos Kibaru jo. Kwa zimepiga tu order ya maprefab jo. Niko leo huyu kijiji yote anabadilika. Watu wanakuja, yani tumekelea tu nyumba. Mahouse inasetiwa.
Yeah.
Alafu nasema sasa nataka kutengeneza hospitali. Mpaka raya MCA inakuja, unataka kusimama? Nashinda nasimama nini?
Hapana.
Mimi nasimamisha tu nyumba. Sisimami.
Simamishi miradi zake.
Sisimamishi miradi. Naweza do vitu zingine za ajabu sana. So hizi raya zilishikwa $400 million zikaenda hivyo, zikapatiwa 10 to 15 years. But that just shows you how Any country that you go to, Nigerians wako na hii image. Unacheki, they have this certain image ya hawako trustworthy.
Ama is there something, there's a link between smart criminals and dumb moves? 'Cause hiyo story unaniambia kuna mavijana fulani, there are four of them, eh? Waka nini, wakaweza kugonga msee fulani 4000 bitcoins. You know what they do?
Yes.
They go on a shopping spree.
Oh, I think nisikiaga hiyo story.
Yeah, nishakuchapiaga hivyo.
Eh.
Buying random girls, call girls, na waitresses, giving them tips of around $10,000 kwa buy designer bags na nini.
Yes.
Na kwa hiyo rende yao kuna msee mwenye hakuwa nini, haku agree on figures.
Oh, so yeye ndiye akaenda kasnitch.
So msee ndiye alienda akawa snitch. Sasa kila mtu akakujiwa tu na they are funny looking Lamborghinis. They even went and bought a house, sijui walikuwa wanalipa how much.
Yeah.
Yeah, so I don't know. Hata the way Hushpuppi was also caught.
Yeah.
Unajua tu.
Hushpuppi ilikuwa Instagram. Sizo raya za nini za US walisemaga without Instagram angewaishika Hushpuppi because he was not in their radar.
Yeah.
Kwa Hushpuppi ilikuwaga zile stori za "Aya, we all have 24 hours."
He didn't hash about anything.
He was that type of nigga. Sa hiyo kile raya imesa kukwambia ni inaspendigi those 23 out of 24 hours.
Lockdown.
Z ni 23 out of 24 hours defrauding. So now ameenda from 23 out of 24 hours kufanya fraud to 23 out of 24 hours lockdown.
Oh, yes. Damn. Now, right now, all he's got is time.
Yes. And alifungwa for 11 years, and but uzuri wa hiyo crime kama hiyo akunaga maximum security.
Eh?
So the only thing I'd want to know is, did he build how? Reason who insist on kubuild how ocha, especially ancestral home is, eh? Unajua land kama ya ocha, title haiko kwa jina yangu. So if I even build a mansion there, you can't reclaim it. Nacheki?
Yeah, ni gift.
So the mansion can be there fully, iko na solar, iko na wind energy, you guy, natandika tu jela tu. Niko tu like, afadhali tu lakini nisipate ule nyumba mwangu ameanguka sababu ama Brooklyn Zoo.
Watu wangu wako.
Yeah, so that was hiyo nini, hiyo fraud imenikumbusha nini tena? Imenikumbusha kuna story ingine ilikuwa tunacheki na Ian, ilikuwa juu ya the Chinese crypto queen, eh?
Yeah, there's a Chinese crypto queen who was arrested in UK, yeah?
Yes.
Yeah, she was caught sleeping. Nile unambonga one day you sleep.
Huu madha jo, kwa watu wajui story yake jo, huu madha alikuwa ameiba. By the time alishikwa, they recovered 61,000 bitcoins. That's worth ni $6.37 billion. Damn.
One Bitcoin sahi ni how much?
Around over 100,000.
One.
Inasemekana, yes.
Bob moja.
Inasemekana, is it in 10 years ama in 20 years, bitcoin zitakuwa worth like $1 million. One bitcoin will be worth like $1 million.
One.
Yes. I won't lie to you. Mi Kenya ni vile sijuagi.
Si tulikuwa wapi? Si tulikuwa wapi back?
Mzee, unajua it's never too late, eh? Unajua uzuri wa bitcoin ni it's going nowhere. And more of them cannot be printed. So I've been thinking about it. Mi kuna time nilikuwa nimefikiria juu yake, hata nakuwa nikiambia wife that hii kitu kila mtu anafaa kudo ni you take like 100,000 shillings, alafu unaweka kwa bitcoin, unasema ikipotea imepotea, but isipopotea naweza achia mjukuu. Unacheki juu kama in 10 years time inaweza end up ikiwa $1 million. That means itakuwa imegrow value by 10 times, si ndio? Alafu in maybe 20 years time itakuwa imegrow value maybe by 15 times, or even inaweza kuwa not even 15 but maybe 50 times. Alafu nizabaki umeachia mjukuu, unajua, yeah, at least wache nini
Sahi ukiwa na 100,000 una buy
100,000 Kenyan shillings you're getting, cause if it's $100,000, that means that one bitcoin is like 10 million shillings, yes, ama 13 million shillings.
some sense ama
So ukiwa na 100,000 you're getting 0.00, yani ni kadogo kabisa. Yeah, but ako kadogo ni better than nothing, ni better than nothing.
what the risk?
It's better than just having the money alafu ukiweka na ile like you're ready to lose it, then you're good, 'cause inaweza drop ikuja ifike hata $20,000. So hii time ya $20,000, tuseme kidrop tena, which I doubt that will ever happen, kidrop tena unaongeza, kienda iende. Understand? You just assume that I, yeah, cause Every time you think that it's too late kuingia, because the best thing about it is it's going nowhere.
Yeah.
Sasa shida waga ni ukipoteza ako ka password jo.
Yeah, but alafu tena sahii kuna these geeks, eh? Teenage wana nini, they scam utu tumzai tunye tulikuwa tumeinvest sana sana, hao ndio wanakuanga prey yao.
Yeah.
'Cause huo waambia sijui we need to reset, anatuma tuma prompts namba there is an issue kwa security yake. That's how they are tricked.
Yeah.
Alafu sasa kakienda yuke ukisahau jo, ama tuseme umeachiwa kaa will, then you can't remember the password.
Inakuwaga.
That's painful, sindio?
Your password. Yes, your password mushindagwa like how would I nini, because it has to be a very complex password. It can't be your kawaida.
Juu si kitu unaacha kwa safe, sindio?
Yes. Yeah. So ilikuwa ni crypto queen who fled China for London, jailed over 5 billion Bitcoin stash. It's actually 6.372. A woman said by the police to have bought cryptocurrency now worth billions of pounds using funds stolen from thousands of Chinese pensioners has been sentenced to 11 years and 8 months for money laundering. Passing sentence at Southwark Crown Court on Tuesday, Judge Sally Ann Hales told Jiang Zemin she was the architect of this offending from its inception to its conclusion. Your motive was one of pure greed. After fleeing China, Jiang moved to a mansion in Hampstead, North London. The Metropolitan Police raided it a year later and made one of the world's single largest crypto seizures. More than 100,000 Chinese people invested their money in her company, which claimed to be developing high-tech health products and mining cryptocurrency. In reality, she embezzled the funds.
Okay.
Alafu ikiendelea ni nini tena? Jiang Zemin ikakuwa ni arrived in the UK under a fake passport in 2017 after Chinese police started investigating her. She moved to a mansion on the edge of Hampstead at a rent of more than £17,000 per month. Dude, damn! To pay for this, she needed to convert her Bitcoin stash back into the money she could spend. Umadha angeenda any country akaamua kwenda Brito jo.
Sai pound iko one
A pound iko maybe 160 huko.
chwani ama yeah, 2 point, almost 2 point, 2.7 you got.
Yes. Yeah, rent yake ilikuwa crazy. Yes, rent ilikuwa crazy though. Jemin. Yeah, aka mother kaliran crypto, kaliran scam jo China. Lakini unamrespect.
You got kuembezo kali invest.
Wakirudishwa China, wajua ni kunyongwa straight.
Yes. Eh, hiyo ni kifo huko bila sijui nini.
Yeah.
Yeah?
So kwa hii video kuna mpaka hiyo watch the moment the police raided a house in York to arrest her jo. Akapata kalikuwa kanaishi kiraya jo, ni kibed ingine ya kiraya.
That's the house.
Yes, that's the house. But ilikuwa nasemekana alikuwa mchafu mchafu. But yeah.
Because the house is untidy. Because nikiangalia, because I'd seen the story, nilikuwa nashangaa mapolisi wanafanya nini. Naona title ni 5.5 billion, eh?
Afu unajua kumbe reason
And she's na keja inakaa kigero ndani.
yeah, reason akakuweza kunini ni alikuwa mjinga kabisa. So when they raided the first time ya 2018, walipata hiyo her Bitcoin stash and
Yeah, and some
kupata ati password haikuwa that hard jo. That's how they were able to nini. Kaka alikuwa kametengeneza safe fulani kameandika passwords.
Like
They're able to recover the whole 61,000 jo.
na kizungu. Oh.
Yes.
Because unaweza can actually authorities force you to surrender the password?
Yes. Ukiwa nini, yeah. That's why you should not go to, like, ukiiba, the last place unafaa kuishia.
And these hizi countries zenye ziko na integrity.
Yes. Unafaa kwenda country ingine ya kiraya.
Yeah.
Ile country hata president anakuitaga dina. Mna discuss sasa tufanye nini kwa sababu watu hawana, acha nitawajengea choo.
Kwa Venezuela.
Yeah. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko nene. Unaambia president takujengea choo, president iko asante sana, utanunua tishu. Yeah, inakuwa ni hivyo jo. So yeah, but tukitoka hapo kuna msali dedi kitambo, but this guy is like wasiusemaga mpaka kuna raya mwandikia jo, buda jo umejificha long enough, siutokee tu, Jacob Juma. So hii wiki unakumbuka vile tulithreateniwa na Uganda, wasi walienda wakafufua vitu za Jacob Juma wakapata alikuwa ni "Ugandans just like bragging, they are cowards, bring Museveni to Kenya so that we can teach him a lesson he'll never forget." Then wachiki amenya ameka Jacob Juma every few months be like Raina tweet from the coffin, because like umsa alikuwa ametweet like for everything that you could think about, he had tweeted something about it.
Kabetes.
So super interesting, yeah.
So or what did it say, ama ni ile tu zina nini zina come up?
So nakumbuka nini majuzi tumethreateniwa na UG, eh?
Yes, of course.
Msikia threat, eh?
Ile ya nini ati anadai Indian Ocean.
Ati c
Unajua pia, unajua when the conversations ikiwa around territories, eh? Sana sana unapata even other pieces of information zina pop out relating to the same issue.
Yes.
So pia the first people wenye walikuwaga na issue na hiyo coastline like ni Somalia.
Ilikuwa si ni Somalia, yeah. But Somalia ilikuwa more about either is it a straight line or a diagonal river, yeah.
Walikuwa nasema the vertical ama iende vile. Yes. And logically sinafaa kwenda hivi, but sasa even the ICC, si tunakwanga tume define it straight, but sasa wao walikuwa wamesema Iran horizontal, of which they were cutting way in into our nini territory, into our waters.
Sisi waka tumechora straight, eh? Aya, hawakuwa Yes.
But sasa hiyo nini ya ICC ili approve that no.
It's a Kenyan way, ama? Ni yao, ni Somalia, yeah.
Yeah, ni Somalia. Somalia sasa ati they were right, so sisi tuka reject hiyo ruling. So sijui kama kuna appeal, I don't know, from ICC you go where.
Damn, you guys, yo. This is that one of those fights that you don't know which side akina Faramali Maron, you guy.
Yes. Si wanasema sahii unaweza kuwa umeenda kujivinjari and then hujui kama hujui hizo nini zimekuwa redefined, ujipata in Somalia waters.
Oh.
Shanga, that boat looks funny. Yeah. They are just their pirates trying to fish you guys.
Damn, hiyo sikuwa najua kulikuwa na hiyo ruling.
Yeah, kulikuwaga nayo.
Ah, but hapo tu ni kuambia tukubuli tu Somalia. The only thing Somalia imetushinda nayo ni raya zimekubali kujidedisha.
Yeah.
Otherwise, ikibidi tu ni vita na Somalia, sioni kazi inaweza tuweza.
Another really bullshit nini, our neighbors. So nilikuwa nasoma hii, I don't, let me say allegedly. So kuna time, board ya tourism in Tanzania, they thought of covering some part of Kilimanjaro, because now you see the Kilimanjaro iko TZ, but it's the best view, tourists will view from Kenya.
Okay. Yes.
So nilikuwa natafuta way wanaweza block, because tourists, they don't need to, if you're, unajua kupanda Mount Everest, eh?
Oh.
You must be a mountaineer, unajua lazima ukuwe pia na hizo skills, even surviving all those high altitudes inakuanga very tedious job, eh?
Yes.
But now the best view of it, even kupigwa picha and stuff like that, eh? Ni Kenya.
Oh, yeah.
Yes. So unapata it's been a funny, cause huu msee anadai maji yenye iko karibu na yeye, watu wanataka kuweka sijui kama ni a big leso. Hizi raya zingine zinasema maji zingine zinafaa kuwa hivi. So it was funny. Yeah, hiyo but hiyo TZ ilinibamba sana.
TZ lakini jo, yeah. 'Cause hata I think tubonge kidogo juu ya TZ. So TZ, of course, the violence that happened happened.
Yeah.
But before that tubonge juu ya story, acha nikwambie. Unajua, ulikumbuka nikipatia na ile story ati nilitagwa msenge baridi? Unajua kuna udem amekuwa akiitumia sana.
Yes, by a colleague.
Unajua hivyo? Udem wa TZ anaitwa Rachel Dangwa.
So she uses it a lot. So I had to ask, like, what does this msenge baridi mean? And until now I can't actually tell you 100% if I know what it means, because everyone has given me a different meaning. But ure chodango ni bamba sana huo nini. Wacha hata nicheze tu nini yake ya msenge baridi.
Ni mboga unafirana naye, usikatae msenge baridi wewe. Una miaka mingapi kwenye dini? Huyo ni mwanamke wako wangapi? We msenge Mwamposa, acha mapumbo yako ya kunuka. Ngoja nikwambie, huwezi ukaja kuingiza mambo ya Mungu na mambo yako ya kichoko, haiwezekani. Uje uingize mambo ya Mungu na mambo yako ya kichoko, haiwezekani hata kidogo. Yaani umeivua tani kanisa. Acha mambo yako ya kisenge kumara mama yako msenge baridi wewe, kumanyoko kabisa wewe. Ndio huyo msenge baridi amekuja. Oja.
Yeah, so msenge baridi. So I've been given two meanings, eh? Kuna mtu mmoja alisema msenge baridi inamaanisha bisexual, which can make sense, eh?
Okay. Mm-hmm.
Because we ni msenge lakini hauko, hauja make up mind.
What msenge ni?
Msenge ni gay. Haujua gay?
Oh, okay.
Msenge ni gay. So now it's
Oh, na vile nilikuwa naitumia back in the days, cause nakumbuka tukiwa ghetto ni akina Kafo alikuwaga na hizo we mweu nini, we msenge nini, kina hizo hizo area za kije ziwa, hizo ni matusi zenye ungesikia tu yeah.
yeah, msenge wagani. Yes.
I think I've used it a couple of times. Msenge, we msenge ni.
So msenge baridi ni gay, like so cold gay.
Yeah. Yeah.
So cold gay, eh? Cold gay, eh?
Yeah, cold.
So hii cold gay ati inaweza maanisha either mse bisexual, kama si hivyo kuna mse alisema jo inamaanisha you are the bottom, you guy.
Yeah. Oh.
So dem aliniita bottom. Yeah. Alafu I come from the country of bottom up.
Yeah.
So yeah, but history ya TZ now, if you are to go back to this, ukitaka kujua how sad it is, kuna hii Viral Scout Management.
Uh-huh.
So Viral Scout Management ni that football scouting nini that lost like six of its kids, yes?
Mm-hmm.
So walikuwa wamerelease this statement. They released this statement on Thursday. Ilikuwa ni, "We extend our deepest gratitude to every individual, organization, community member who stood with us during this profoundly difficult time. Your unwavering support, compassion, and tireless efforts provided strength to the grieving families and our entire team." That wacha sasa sikiza sasa hapa.
Mm-hmm.
After exhaustive search operations conducted in full cooperation with the families, local authorities, hospitals, mortuaries, and other stakeholders, we are heartbroken to confirm that we were able to recover the body of Omar Musa, 15. He was laid to rest with a dignity and peace in Dar es Salaam.
Mm.
Tragically, the bodies of Abdul Karim, Mshani, John, Anthony, Rajab, and Peter could not be located despite relentless efforts across all possible facilities. It's truly horrible to face such loss without closure.
Mm.
In a solemn ceremony, we buried flags and personal clothes as a symbolic farewell to victims. The families of all the victims have expressed profound thanks to everyone who participated in the search. Your dedication will never be forgotten. As we know, focus on justice. Alafu kiendelea, we are deeply saddened and continue to mourn their deaths together as one community. So you understand what's happening up?
Mm. Yes, ni zile
What's happening?
ni vile gava ilikuwa ina jaribu kunini ku play around at the numbers, kuficha the amount of deaths that zenye wao wenyewe wamecommit.
Yes.
So I think the Peters and friends wake walikuwa tu kwa hiyo nini, victims wa gava kujaribu kuwahepesha for life. Maybe they're in a mass grave somewhere. Na ukiona if that nini, if that organization actually buried flags as a sim and clothes, ni kumaanisha they know if you've disappeared, the government has made you disappear for life.
How does she come back from this? Like Samia Suluhu, how does she expect people to forget that she not only killed their loved ones, but she also made sure that they never got the bodies to bury?
Yeah.
She disappeared the bodies. Nacheki. So hizo video zimekuwa, hata kuna video fulani ikuwa na watch ile ilikuwa ni ili happen nini ile they are burying, wanabury tu vitu Like a very small grave. Cheki. So nacheki, so hapo they are burying, unacheki hao mamadha wamekaa tu hapo chini looking sad, 'cause the story is people would see someone amepigwa risasi and they keep shooting around your area, sindio?
Yeah.
Alafu eventually wakisha nini, wanakuja wanachukua body and they disappear with it and you never see the body. So the whole idea behind that is to make sure that there is no evidence. But you see, if a human being dies and a human being disappears, there's a gap that they leave.
Yes.
It's not ati ni hewa utabaki umesema siwezi ona hewa. This is a someone who had a life. Alikuwa a father, a son, a daughter, a brother, you understand? So you can't claim, even if you steal the bodies, somehow we will still remember that these people existed. So I don't know what she's trying to.
Yeah, her legacy will always be tainted with these images forever. The fact that hawa watu wanafanya hivyo, hata wakizika hizo belongings, is because they do not want to forget. And unlike what happened here in 2007, there was no internet.
Yes.
Unajua tulikuwa tunasikia unajua maybe kulikuwa na a lot of cover-ups, eh? And even the families that were displaced and also witnesses vile walikuwa wanapotea, maybe they were afraid to come out. But you're living in an era where your mistakes are recorded in real time. The fact that there is no body, the gap yenye unasema and the symbolism of actually people conducting these kinds of funerals is because they do not want to forget their loved ones.
Yes.
And the images, the streets, the all hizo zenye zote, unajua hizo Boni lazima ungeenda sijui somewhere hapa hivi, sijui museum where the photos were taken. Zilikuwa tu ni photos, lazima ungeenda uzione.
Yes.
So hizi ziko all over, hizi ziko all over. This is her legacy. She has brought this upon herself. I don't see if people forget. Unajua mnaambiwanga forget and move on.
Yes.
Right now, I'm sure vile in the world you're living in right now, it's very hard. Yes, we'll move on, yes, but we'll have receipts. Siku hizi inaitwa receipts.
Alafu najua kitu moja ile imehappen ni Tanzanians have been saying that they were being killed by Ugandans, sindio?
And
So one of the reasons why we have to believe that is akina Bob Njagi walikuwa abducted, sindio? And kumbuka during the Kenya protest, at some point tulisikia that kulikuwa na Ugandan hapa Kenya, sindio?
They were Ugandan mercenaries.
Si Bob Njagi alikuwa arrested? Wacha tusikize kile ali reveal.
Yeah. Yes, ma'am. One shocking revelation is that when we got there on the first week, there are some soldiers who came to reveal to me that they participated in the Gen Z protest in Kenya, that they were actually moved from Uganda as military, dressed in Kenyan police uniform, to come and quell the riots in Kenya. So these are army officers who are, and that's why we are saying that this collaboration is a collaboration between states.
Umesikia hiyo? Yeah, so it shows you how these three countries are working together and how borders actually mean nothing to them. So if the borders mean nothing to the ruling elite, the borders of course have to also mean nothing to sisi kama citizens. You understand?
Yeah.
Yes. So hiyo ni Bob Njagi alikuwa anasema hivyo, like us alikuwa na brag, wanasema that walikuja hapa Kenya, and of course wakikuja Kenya, them they don't see you as a human because you don't even share the country with you, and that's the reason wakikuja tu ni kupiga risasi haraka haraka, unajua hivyo? And that's why the massacre in TZ was so bad, because hiyo inasemekana hiyo UPDF, hiyo Uganda People's Defence Force, hiyo ndo imetumika UG na ilidedisha wase wengi sana, because so far at least iko confirm ni over 2000 people dead. Kuna watu wanasema hizo figures ni over 3000. Other people have gone as far as saying ni over 10,000.
10,000, yeah.
Yes.
Even the accuracy of the nini, of the bullet wounds, zilikuwanga ni clean shots to the head, and you can only get such kind of precision from trained trained personnel.
Yeah.
So hapa pia hapa Kenya unapata like there were maybe ni from a distance, but the accuracy of it, najua. So it's sad that our leaders wameamua ku unite against us. But in the reverse effects, what has happened ni actually citizen to citizen. Like sahi, if you sit down with a Tanzanian, he wants a better country for them.
Yes.
If you sit down with a Ugandan, hakuangalii like tunaangalia wale watu tumekuwa betrayed by our governments. So they might actually, the more wana protect themselves, wanaenda to unite further, because kitambo ilikuwa ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, but ilikuwa kila mtu with their own.
Yes.
Whatever is happening across the border ni shida yenu. But the fact that they've unleashed these militias on the streets and committing all these atrocities, the reverse effect of it might end up uniting the citizens more than the even beyond the borders.
East Africa diaspora.
Because where did you ever sit down here? Of course, yes, even before Magufuli, yes, you could listen to akina Professor J nini vile wanabonga, or even other rappers, kina umse ni Mkatoliki.
Roma Mkatoliki, yes.
Yes. But not to na wait huku inachukua na weight fulani. But whatever has happened in TZ, iko like, ha, kitambo ungesema my heart goes with you, but now saying this must stop.
It's personal now.
Yeah, saa hii tumeanza kumeddle in a good way na politics za other countries. So I don't know what's going to happen. Sijui now what is going to happen to Ugandans. Maybe this will also be used against them, kuwatisha. Like if our people walienda waka reinstate Samia, waka reinstate Ruto, na sisi now what will you do, what will we do to you?
Yes, I think
So they use terror.
Yeah, I think
Hii nini
that's the reason why, because ati the soldiers were used on protesters. That's the reason why now nani ufala anajidanganya anaweza take over Kenya. Kile anasahau ni those soldiers were used because maybe there were not enough Kenyan soldiers who wanted to kill Kenyans. Najua the same thing, there were not enough TZ soldiers who wanted to kill Tanzanians.
Yes.
So that's the reason why they were used. It's not because the Uganda military is this special military. Acheki. And kama siko wrong, ile raia inaitwa Kony. Sijui kama bado iko kwa bush ama hata ilisha dedi.
Joseph Kony. Ni Kony ama ni Koni?
Yeah. Ni Kony.
Ni Kony.
Kony ni help, Joseph help.
Yeah.
Yeah, hiyo raya sijui kuplay iko. But wacha historia TZ tuendelea kuicheki tuone how it's going to go.
Yeah.
Alafu on a very sad thug rock story, man stabbed to death by a co-worker over a 50 shillings dispute in Kiawarogoro village in Kirinyaga sub-county. Sikia jo hiyo.
Ovachwani.
Yeah, 50 bob. Jo inakuonyesha vile wasee wanakapitia hapa nje, alafu hizi ma politicians zinaiba tu. Because ndio ifike level mtu anadedishana juu ya 50 bob.
Yeah.
You can try and imagine.
Because it's a little thing. So unajua sasa mtu chukua ka disrespect, eh?
Yes.
Yeah. Think ni wapi tena ni oh, Meru ndio msee alichopua balls, eh?
Oh.
Juu ya 50 bob.
Yeah.
Yeah. So of course hata nimesikia watu wenye wameuana juu ya size ya ugali,
Hiyo ilikuwa ni buda fulani dedishana watoi wake.
juu ya sembe. Damn, man.
Alafu ilikuwa Wakale, unajua tu hata si ni Waluya. Ilikuwa Wakale jo. Acha nitolee Waluya hiyo no. Acha nitolee Waluya hiyo noma jo.
Ati kitoka
Alafu kwanza ili happen time ya bottom up. Haiku happen ati time ingine ile we can blame this one on Uhuru. No, this one happened on Ruto's watch.
yeah.
Man, jo. But
'Cause sijui nini, digress kiasi, nilichekika nini fulani ya Big Fish. I don't know if you come across it.
yeah.
Unajua hizi prank zake, I have to hand it over to that guy. Anakuanga so in character.
Yeah.
So they're promoting sijui juice fulani somewhere huko in the suburbs of Karen. And then wana stop shakamadha fulani, so wanakapatia juice nini nini nini, wanamuuza kama, and then sinajua nani anatokea hapo kama ase wa quality control, the Big Fish. Sana namuuliza iko aje, iko mzuri? Aha. Umeona na hiyo lime level zake ziko gani, ziko aje, ziko poa?
Hii ni kitu unaona ni kama unaweza enjoy na familia yako nyumbani. Unajua ni kamadha kana kaka these denominations, eh? Anasema hii iko poa, and then he receives a call from the office. Akaulizwa, umechukua batch gani? Kwanza hii ilikuwa hapo nje ya mlango. Sema kwa nini? Hapana, kama ulichukua hiyo ni poisonous. Unajua kwa loudspeaker.
Yeah. What the hell? Yeah.
Kamadha kanakaa chini. Kanaambiwa, sasa hata tushapatia test hapa na amedrown nusu.
Yeah.
This is the part that kills me. Kamadha kanauliza, nyinyi wawili mmekunywa? Akaambiwa hapana.
Yeah. Akajua sasa ameenda.
Kaja sasa ameenda. So kibonga, she's just quiet. Anaambiwa, mama, utaambiwa utaanza kushake. Oh, ni ile part ya kushake, nimekumbuka what I'd seen.
Oh.
Ati nimesikia utaanza kushake. Anauliza unasikia aje? Nasikia ni kama anaishwa na nguvu. Anaishwa na nguvu. Sasa anabonga na huyu msee wa nini? Ufanye nini? Tuite ambulance. Sijui nini nini. Sasa unajua mother sasa yuko confused. Reaches kwa pasi yake. And then anatoa kaspray, anafanya cha cha, nashindwa curious.
Ah.
So nani anauliza, hiyo ni nini umeweka kwa mdomo? Unajua umeambiwa hufai kuchukua kitu kingine apart from mpaka tukwambie ni nini. Ni maji ya kanisa eh. Kumbe ni spray zile wanapatiwanga na Pastor Ezekiel.
Oh, damn. Eh. Ni kama kachacha Pastor Ezekiel.
Imagine. Sasa niliona tu kwa comments watu walikuwa wanasema ati Mluya tu atakula everything, ati anatembeanga na antidote yake. No, it was a very scary and funny script as well.
Damn. Oh, that's a good one. Yeah. Yeah, but that dude can spoil your day. Big fish can spoil your day, man.
So it ends sasa ako like, wacha sasa tutumtoroke. Kamadha kalashika watu wawili akalaza kupiga nduru. But anaonyeshwa kwa nini? Anaonyeshwa cameras at the end. But nitakusaidia, utaisha, utacheka.
Damn. And then that's a good one. That's a good one, man.
That's a good one.
Okay.
But hiyo part ilinibamba. Cha, cha. Sasa Nicky ako like, amekuja maji ya Ezekiel itamsaidia.
That Ezekiel dude and his guesswork, eh? Oh, okay.
Yeah.
So yeah, hii place ili happen ni Kiawarogoro village in Kirinyaga.
Yeah, uko Kirinyaga.
Wacha tusikie je.
Wala si Na katika kijiji hiki chetu cha Mutitu kimetokezea shida tu kidogo, na si kidogo, manake marafiki wawili, mmoja ameua mwingine, na hali ambayo si ya hakuwa anatania kuua, lakini bahati mbaya. Ukiwaangalia wote wawili wamekuwa wakifanya kazi ya kupasua mbao na wamepasua kwa miaka mingi, lakini kwa leo wamekuwa katika hali ya kusosana na hawakuwa wamelipwa zile pesa ambao walikuwa wamepasua mbao. Sasa hapo kwa hapo hasira ni ya mwanaume. Mwanaume mmoja katikati yao akawa na hasira nyingi kushinda yule mwingine, ndio kwa bahati mbaya alikuwa na panga ya kazi akamkwaruza, kumbe naye anamkwaruza pande ya roho akamuua.
Akamkwaruza.
Dagger straight to the heart.
Utanikwaruza aje pale?
Eh?
Umechukua unanikwaruza aje pale roho?
Uko na mpango gani na mimi?
Nikwaruze pande ingine. Kwenda huko jo. History ya sijui mwanaume ni hasira, ni what.
Ti mwanaume ni hasira.
All these things I understand poverty, I understand the frustration, I understand what unajua. But you always have to know that jail will treat you like an animal. It's going to be worse than whoever huwa amechukua 50 bob yako amekufanya. Nacheki. Alafu hata ujakani kuna kuwaga na hiyo story ya kuslap mtu na panga, not kukata. Ujaga hiyo, mnakuwaga na hiyo? Ujakani kuna kuwaga na lazima you specialize. Utakuta hapo talo lembi, hapo talo lembi ni I'm going to smack you on your lips.
Ah.
Your cheeks ama. Elemi.
Ah.
So right na panga pap. But wanaikutandika design hautai expect, because uki expect unaweza katika kusta weka mkono.
Yes.
So
Oh, funny thing we don't nini.
kuna kuwaga na hiyo. So
Huku ni ngumu sikia tumetumia crude weapons.
Sana sana watu enda missing.
Yeah. Oh shit, okay. Damn. So kulikuwa na hiyo story, alafu kulikuwa na ingine, 43-year-old man kills his 84-year-old grandfather over land dispute at Kikandu Village, Kathiani in Machakos County. So hii pia ni haraka haraka jela. Nacheki unapigaje budako? Unajua, one of the things nimekam kurealize your life is your father owes you nothing. So akiamua kukupatia yake, we appreciate.
Ni sawa.
So hii umededisha budako iko 84, you are 43, your father has finished his journey, you're just starting yours in hell.
You're going to, wewe utaishi the most half of your next life, eh? Of your remaining life in jela.
In jail. Alafu unajua family ya sasa, the remaining family won't leave any land. Ati hivo. Yeah, so hiyo raya
Mi huwaga na kanini au kakitu ka consequences, like what can go wrong, hata nikipata tu uraime ni shrub off kwa streets, eh? Na hizi dudes sasa unajua pia unaanza kuingia kwa hiyo category.
Yes.
Dudes zenye zimekula chuma, zimenusa chuma. Ah, me I'm there like, hey, I'm defeated fair and square. Yeah, because unaweza jipata kwa unnecessary altercation and then ujipata in somewhere that you have a lot of time.
Yes. Yeah. So yes, so hizi story, alafu kuna kukanaira ya moja ile jina yake usound kama Shembeteng.
Okay.
Ilikuwa ni "High Court orders Kennedy Kalombo Tole, man accused of killing two people at KNH, to undergo a fresh medical evaluation to determine if he's fit to stand trial." Sikia hii jina jo.
Anaitwa hivyo?
Kalombo Tole.
Ah.
Unajua sasa mwitanga Kalombo Tole.
Kalombo Tole, eh. Juu inakaa ni kama si watu wa Kayole ni Kayombo, si Kayole ni Kayombo Tole.
Yeah. Yeah, Kayombo Tole.
Oh, ah, okay.
Yeah. So ira ene ka jina yake origin ni Kalole. Kauliza jina yako ni nani? Kasema Kalombo Tole. Yeah, so ira ya inasemekanaga unakaleta time inasemekana kulikuwa na mtu alikuwa kwa ward.
You know, I was there.
Alikuwa na dedisha wase.
I was there, but I was in the same facility. So ni zile cases Buda hakuwa na feel poor. So I think we were there like 2 days nini, constantly, back to back. So the following day, unajua sasa if you have someone who's sick, auko up to date na news.
Yes.
Kuna lift ilifunguka, then ikacheki makara wengi. Nikaambiwa ni aje, earlier on today kuna mse aliingia na aka bucha mse na akaishia.
Oh.
I was in the same building. Ni zile stuff nasema kanga nini, you meet with seven murderers every day.
Yes, every day.
So they're like, damn, maybe hata huyu msee tulipitana at some point, but that possibility that you're in the same building and a murder is being committed and you don't know.
So yes, but yeah, hiyo ndio vitu zimekuwa zikihappen na hizi nakuonyesha jo the level of poverty in this country.
Yeah.
So yes, that level of poverty,
Si hata ukiangalia mtu vibaya anaichukua kama offense.
yeah, that level of poverty ndio I think sijui uliona nani, Itumbi jo alienda Mbeere North, alikuwa na distribute jo sukuma wiki jo.
Yeah.
That was a new one in Kenya politics, sindio?
Manze,
Sukuma wiki jo.
sukuma nini miradi nazo, eh?
Yeah, jo.
Greens.
Hata mi nilishindwa jo na tunyanya, alafu napatiwa mpaka na majani jo, alafu bila shuga. Unajua, nipatie sukari, nipatie sukari. Naweza kuwa ungrateful, eh? Niko pale nimepatiwa sukuma, nipatiwe nyanya, alafu niseme kwa nini hakuna nyanya, alafu niseme nyanya, nyama, balance diet, alafu nipatiwe nini, tea leaves.
Balanced.
Hii ndio inafaa kutengeneza ugali. Like, what is happening to this meal?
Hii equation, like the math is not mathing.
Yeah, the math is not mathing. So yeah, that also happened.
Eh?
And that was one of those that, yeah, acha, I don't know, man. This is the Kenya that we live in. Saizi tuna distribute sukuma wiki at this rate.
Yeah. Sa hiyo watu wa mbele wako mbele sana, eh? According to him.
At this rate you guy itakuwa chiki politician, you guy ameshow up kwa VCT, mko pale amepanga line.
Amtwara mbere.
Yuko, naona amekuja hapa, mnaogopa mko na magonjwa ya zinaa. Sawa, pangeni line wapatie condoms.